Kwenye exclusive interview bana, leo niko na mtangazaji kutoka Mashamsham Idriss Kitaa na mambo mengi sana ya kuzungumza pia. Idris, mambo vipi?
Kama kawaida bro.
Kama ndugu yangu umewaka sana.
Alhamdulillah. Mungu ni mwema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila ambacho kinatokea.
Yep.
Utukufu ni wa kwake yeye. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Yep. Juma Lokole kwenye kipindi mpaka sasa hivi ni wiki moja inaenda wiki ya pili pia. Inaendaje kwa sasa hivi kwa upande wako?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu yanaenda, lakini kama ni mtu ambaye nimemzoea ni ngumu, lakini mwisho wa siku protocol kuzingatiwa na yuko likizo ya uzazi, basi maisha yanaenda vizuri. Yupo katika likizo ya uzazi, basi tumuombee Mwenyezi Mungu awe na ulezi bora mpaka atakavyorudi tena.
Nilikuwa ni likizo ya uzazi.
Ni likizo ya uzazi. Juma sikapata mtoto wa kiume. Sasa yule wa kwanza Akram hakupata nafasi ya kumlea kwa sababu ilikuwa kama bahati nasibu ndondokela. Kwa sasa hizo ofisi imempa full time ya uzazi. Kwa hiyo ajifunze ubaba una maana gani, ajifunze sisi ambao tumepitia kwenye hatua za kuwa baba tumekuwa kwa kiasi gani.
Ilikuwa inatajwa kwamba ni mambo ya kiofisi huko, ile issue ya Zuchu na nini ndio watu wanadai vile.
Hapana, ni issue tu ya uzazi na ulezi. Kwa hiyo tumwache kwanza, akimalisha ulezi wake atarudi panapo majaliwa inshallah.
Ina namna gani ya likizo?
Sasa likizo ya uzazi haina nini, kwa sababu ungekuwa yani hatuwezi kuikadiria tu bado anyonyeshi, lakini ingekuwa ananyonyesha tungeweza kusema kwamba ni miezi mitatu, umeshatupa vizuri. Lakini kama anyonyeshi basi tumuombee kwa mwenye hilo ubaba ule kwa karibu, unajua zile. Maana Juma alikuwa anataka kumpelekeza mtoto Rashidi, ndio tulikuwa tumuita baba Chidi, baba Chidi, baba Chidi.
Kipindi kile atakatelekeza.
Ndo kwa sababu ya hiyo. Kwa sasa tumwache hivyo kwanza ili ajifunze kwanza ulezi unakuaje, afu ndo maisha mengine yaendelee. Angekuwa anaonyesha ningekuwa na siku sahihi za miezi mitatu, lakini kwa sababu yeye ni mtoto wa kiume anyonyeshi, basi tumwachie kwanza ale.
Nimeona pia jana aliposti, ilikuwa si baadaye watu wakasema sio yeye na nini, kwamba tarehe fulani sio vitu vinakuja soon. Ilikuwaje ile? Ilikuwa ni yeye ama ni mtu mwingine?
Kajiedit pale. Yani ile ni picha ya mtu mwingine kabisa. Nikawa nimwambia mpaka Ankali Mambi, nikamwambia naye kaingia mkenge, kachukua picha kanani.
Hongera bana.
Sasa hivi unajua kuna kitu kinaitwa AI.
AI.
AI inaweza nikachukua sauti yako, inaweza nikachukua matendo yako, ikawa tofauti kabisa, lakini hakuwa yeye. Na mtu akuoa yuko wapi pale? Yani Juma hawezi kuoa leo wala kesho.
Watu walishtuka sana.
Ndio maana watu walishtuka kwa sababu hawezi kuoa.
Kwani sio muuaji?
Sio muoaji, sio muoaji leo wala kesho. Juma ukiona naoa basi mimi nimeshafikisha mke wa 5 au wa 4.
Hakuna ujana sana.
Nimemaliza sunna.
By the way, una miss kwenye kipindi pia.
Sana sana namkumbuka, ni ndugu yangu, tumekuwa tukishare, ukiacha marehemu yeye pia alikuwa ni mtu wangu mwingine wa pili. Kwa hiyo Kontawa kama Kontawa ndo nimebaki, kwa hiyo ndo hivyo.
Watu wawili kwa wakati mmoja hawapo pia, anabaki Idris peke yake. Mashabiki zako wanakuambia nini hasa unapoongea kwenye kipindi?
Vitu ni vingi ambacho sikipendi kikubwa ambacho naomba nikizungumze mtu asinikumbushe kuhusiana na marehemu. Yaani sipendi sana kukumbushiwa kwa sababu na mimi pia inanifanya narudi nyuma. Sasa watu mpaka sometimes unauliza mnataka tu sasa siku zote mimi niwe najifungia ndani tu nalia sasa au nafanya nini maisha sasa siendelee mbele.
Yeah.
Kwa hiyo sipendi sana kuulizwa kuhusiana na marehemu. Mimi nimeshakubali, ndo kadari ya Mwenyezi Mungu na sisi ni wa kwake na kwake tutarejea. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu tu atupe mwisho mwema. Ila sipendi mtu, kila mtu ananiambia kunipa reference ile bwana, unajua sipendi sana kwamba Dida zini unajua zile, yani ile ni kitu ambacho mimi inaniumiza. Na watu wanafanya kama wengine wanatumiwa, tunajua kabisa kuna wengine tunajua washindani wetu wa kibiashara, manake wametushindwa, walitegemea labda baada ya kufariki kwa marehemu labda tungeshuka ama mimi ningetetereka, lakini unaona ngoma isambe, unaona ninavyokiamsha, umeshafahamu vizuri.
Yeah. Yeah, kweli. Noma sana. Vitu vina kama kawaida.
Kwa hiyo kama mmeshindwa kushindana kwenye viewers, mmeshindwa kushindana kwenye namba, mmeshindwa kushindana kwenye interview, come njoo face mimi, kwa sababu mmeingia kwenye mfumo wetu. Kila kinachofanyika kwenye sasa tumehamasisha kila mtu wana segment za umbea kwenye vipindi vyao, kwa sababu ni sisi wenyewe ndio tumefanya, tumeanzisha.
Yeah, mlianzisha.
Sio, umeshanifahamu vizuri. Kila mtu anakuambia akija kuchat hapa, kila mtu akamwambia bwana tutaka mtu atuchambie taarabu, sisi ndio ambao tumefanya nini, ndio wenye shughuli hizi kazi.
Yeah, kweli.
So tuseme tu bwana sisi We still here, Mashamsham is still here and Babu Idi yuko hapa, yuko hapa, is here to stay. Sio umeshanifahamu vizuri, na nitaendelea kuwa hapa.
We listen but we don't judge.
Tunajua kabisa mnatumia kila siku, mna kazi ya kubadilisha majina, kuja kuna nini, kuandika watu, kuja kuna kuchafua watu, kufanya nini na nini, lakini hatuteteleki.
Yeah.
Na unaona ndugu yangu Victor ni mogal saizi kwenye vipindi vya kijamii.
No.
Tema mate chini wewe.
Hivi zile taarifa za nani Dr. Kumbuka kwamba ndiye anakuja kujumuika kwenye timu yenu. Nilimwona juzi Diamond wakati anafanya show yake Dodoma, aliposti akamsifia sana, umefanya show nzuri, sijui hivi nini na hivi, maneno mengi kweli. Nikaanza kusoma pale comment bana, itakuwa anajisogeza huyu na nini. Nikasema taarifa za yeye kweli kuja hapa zikoje? Dr. Kumbuka kutoka EFM aje Wasafi Mashamsham.
Yeye ndo anapataka. Sio kwamba atafutwa, yeye ndo anafanya nini? Anapataka.
Mhm.
Yeye ndo anapataka of course, na hasa kumbuka pale ya tutachukua kwa nini, yani unajua na wewe saizi unajua tena hii kwetu sio kina kipaji, ni taaluma.
Mhm. Yeah. Mm.
Ushanifahamu vizuri. Mheshimiwa Rais kaongea watu warudi shule wakasome. Ushanifahamu vizuri.
Kumbuka hajasoma.
Sijasema hivyo.
Liliweke sawa hili. Unatumia mambo ya vyeti hapo.
Sijasema hivyo. Kumbuka asi nani, yeye yupo sehemu yake ya kazi. Umeona tunawafumua, tunawapiga nje ndani, ushanifahamu vizuri. Tunafumua na hivi bado tu niko mwenyewe, lakini bado nina uwezo wa kubabatiza, si umeshanifahamu vizuri.
Wanasema adui usipomweza kumshinda basi ungana naye.
Yani kwamba
Adui ukimshinda basi ungana naye.
yani sijakuelewa sasa kuungana.
Kwamba ndugu yetu kule labda Kumbuka anaona kama sasa dude limekuwa lipana sana, hebu basi tunajumuike huko.
Sasa hilo ni tatizo, inabidi mwajiri wake aangalie kwa nini mfanyakazi wake anatamani sana kuhamia kampuni nyingine, anakuacha wewe. Yani ogopa sana. Yani kwa mfano kama sasa hivi pati hapo ujisikie wewe ni Victor, ukiona pati anaanza kuambia bwana, anaanza kuisifia hii nini Bongo Plus, ai ai ai, inabidi sasa ujiulize, yani kwa nini imekuwa vile.
Bongo Plus.
Sasa sijaelewa. Inawezekana sisi tunajua kwa sababu sisi tunalipwa vizuri zaidi na yeye anajua. Sasa sione vimeelea vinaundwa. Kumbuka ni mtangazaji mzuri sana, lakini ni mchambaji, sio mtangazaji, ni anachamba kuliko kutangaza. Sio, umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya kutangaza na kuchamba.
Oh, lazima umpe somo kidogo.
Sio, umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kutangaza na kuchamba.
Sema mate chini.
Sasa kumbuka yeye ni mchambaji wa mashughuli. Umeshanifahamu vizuri. Sio mtangazaji. Kwa hiyo kuna visegment kidogo vya kuchamba pale. Tena ndo unielewe, sio na nini, unajua za mimi siwezi.
Chamba. Kama zile bakora za Dida kipindi kile.
Za marehemu kipindi kile. Na hata kwa Bakora hajafikia, kwa sababu Bakora alikuwa anafanya ile mtoto wa kike, ile ni aina.
Kweli.
Kuna uchambaji wa watoto wa kiume, alafu kuna uchambaji wa watoto wa kike. Dr. Kumbuka ni kama uchamba kama nkoti, kama nani, unajua hivi.
Bwana Idris bana, juzi bana dada yetu bana Hamisa Mobetto.
Bongo Trendy TV.